Ngereza, wewe kwa upande wako unadhani pengine kweli Azam FC kitu ambacho kilimisi ni bahati peke yake?
No, bahati inapatikana kwa kila mtu. Haiwezekani wao kila msimu tu hawana bahati. Yaani lazima kuna sehemu ipo, kuna shida ipo ndani ya klabu ya Azam. Nafikiri wasianze kudili sasa na kocha na wachezaji, waanze kudili kwa viongozi wao wenyewe kwa wenyewe. Yaani ile safu yote ya uongozi ya Azam ile ifumuliwe uyafu itengenezwe tena upya. Hakuna timu nzuri ambayo inatengenezwa pasipokuwa na viongozi wazuri. Ili uweze kutengeneza timu nzuri lazima uweze kuwa na viongozi wazuri ambao wana uwezo wa kujua nini tunakihitaji kwenye mashindano tunaenda kushiriki na tunahitaji kuwa na wachezaji wa daraja gani.
Na kwa mtazamaji, hiyo ni miongoni mwa mabao ambayo walifunga Azam FC kwenye siku ya jana. Unaweza ukaona namna ambavyo mchezo unatoa taswira ya nini ambacho kiliendelea. Alex Ngereza, tuendelee pia hapo.
Yes, nilikuwa nazungumza mabadiliko ambayo naona kwa Azam FC. Nafikiri waachane kwanza na masuala ya mabenchi ya ufundi, si wachezaji, si na nini. Kwanza waanze kufumua ile safu ya uongozi ile kwanza, kuanzia kwa CEO hapa kuja kwa viongozi wote wa chini. Wajaribu kuingiza viongozi wengine ambao wanaujua zaidi mpira kuliko wale viongozi ambao wako pale. Itawasaidia sana kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu ambayo ni imara. Hakuna timu nzuri ambayo inatengenezwa bila kuwa na uongozi mzuri. Uongozi mzuri ndio ambao unatengeneza timu nzuri. Fuatilia nyakati zote ambazo, mfano hizi timu zetu za hapa nyumbani, Simba na Yanga. Fuatilia kipindi ambacho Simba inayumba, ndio kipindi ambacho uongozi unakuwa na misuguano mikubwa. Fuatilia kipindi ambacho Yanga inayumba, ndio kipindi ambacho uongozi unakuwa na misuguano mikubwa. Manake uongozi ukishakuwa imara ndio ambao unakutengenezea wewe timu imara ambayo ina uwezo wa kufikia yale malengo ambayo mmejiwekea. Sasa kwa Azam FC bado anaonekana kuwa na viongozi tu ambao wanajaza zile nafasi, lakini bado kusimamia yale malengo ya taasisi ama ya klabu ya Azam FC bado imekuwa ni changamoto kidogo, na ndio maana unaona amekuwa anapata shida sana. Nafikiri kwa hapa kwa CEO amefanya kazi kubwa sana Popat kuanzia kwa nyakati zote ambazo amekuwa kiongozi wa Azam FC, lakini huu ni wakati sasa wa yeye mwenyewe kama kiongozi, hata kama viongozi wa juu yake hawajaamua kumwambia step down, lakini wakati wa yeye sasa kuanza kufikiria muda wote ambao amekaa Azam amefanya kitu gani. Bado timu imeshindwa kuwa na makali kwenye ligi, imeshindwa kuwa na makali kwenye mashindano ya kimataifa. Ni wakati wa yeye kujiondoa mwenyewe, ampishe mtu mwingine akae pale, alafu aweze kuiendesha timu, aone namna gani ambavyo anaweza kujifunza zaidi, kwa sababu ukitazama Azam inaspendi pesa nyingi sana kwenye usajili.
Oh yeah.
Inasajili wachezaji wengi sana. Inatumia gharama kubwa kusafiri, lakini bado yani hata kwenye zile timu za kawaida bado Azam ana struggle. Unajua ukiangalia Bahir Kenema sio klabu ambayo ina historia kubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa ama kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Oh yeah.
Ni timu ya kawaida sana. Ni timu ambayo tayari sisi timu zetu kutoka Tanzania zilishavuka kwenye hiyo stage. Yaani kuna mataifa leo tukikutana nayo, yani sisi tunajipigia tu. Yaani timu kutoka sijui Sudani ya Kusini, sijui kutoka Djibouti, sijui kutoka Shelisheli huku, sijui Mauritania, sijui Gambia, sijui wapi. Ni timu ambazo yale tukutana nazo timu zetu zinafyeka, zinasogea, lakini bado kwa Azam imekuwa ni shida. Mfano msimu uliopita walipoteza dhidi ya Al Akhdar, mechi walifunga magoli 4 ugenini, nyumbani wakashinda magoli 3, wakashindwa kufuzu kwenda hatua inayofuata. This time around wamekutana na timu ambayo kila mtu aliamini kwamba Azam angeshinda nyumbani na ugenini, la Bahir Kenema, lakini bado ametolewa. Manake shida mimi ambayo naiona sio kwa wachezaji waliopo ama sio kwa shida ya benchi la ufundi. Waanze kufumua uongozi wa juu, wapate viongozi ambao watajua wanaojua vizuri mpira, wanajua kusimamia vizuri wachezaji, wanajua kutengeneza morali kwenye timu ili kutengeneza muunganiko ambao